Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatufunza ya kwamba mambo matatu hakuna anayeweza kuyafungua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na wakasema mambo matatu hayo ni moyo, mbingu kwa maana ya mvua, na riziki kwa mwanadamu. Wakasema matatu haya hakuna anayeweza kuyafungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo tunapotaka yafunguliwe kwetu, tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuyafungua. Na wakatupa mfano kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza ndani ya Qur'ani kwamba ni arrasikhuna fil ilm, waliozama, waliobobea, wenye maarifa makubwa katika elimu, pamoja na sifa waliopewa, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wana dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na tukawekewa kuwa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, kwamba ee Mola wetu usiziondoshe nyoyo zetu katika uongofu baada ya kuwa tayari umekwisha tuongoza. Kwamba nyoyo zao zimekwisha funguliwa zikatiwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini juu ya hivyo, kwa kujua kwamba hakuna anayeweza kufungua moyo isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kuwa Mwenyezi Mungu ndo anamiliki nyoyo zetu, wanamuomba Mwenyezi Mungu azithibitishe nyoyo zile asije akazitoa katika uongofu. Lakini ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotufunza vile vile ndani ya Qur'an. Wanazuoni wanatuambia alipotufunza tumuombe atuongoze katika njia iliyonyooka, pale alipotuambia tuseme katika Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Hidaya kwa maana ya mwongozo, kituo chake na pahala pake ni katika moyo, na hakuna anayefungua moyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwenye kazi ya dawa, unamlingania mwanao, unamlingania mkeo, unamlingania ndugu yako, mdogo wako, vyovyote itakavyokuwa, kamatana na kazi ya kumlingania kheri, huku ukitambua anayefungua moyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si juu yako kukata tamaa, si juu yako kumhukumu. Wajibu wako kuendelea kufanya kazi ya kumkumbusha kheri na kumuomba Mwenyezi Mungu aufungue moyo wake. Anahadithia mmoja katika masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akifanya wingi wa kuomba dua hii, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ee mwenye kugeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika dini yako usije ukageuka. Kama ambavyo ameeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa yasha, kwamba nyoyo hizi zimo ndani ya milki ya Mwenyezi Mungu, huzigeuza apendavyo yeye. Maneno haya pia yatufanye sisi ambayo tumepata ladha ya kufunguliwa nyoyo zetu katika kheri na katika dini, tutambue kwamba nyoyo zetu ziko katika milki ya Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kugeuka, wa kuzigeuza atakavyo. Hiyo itufanye tuwe wanyenyekevu kwa wale ambao tunawaona wako tofauti. Tusiwahukumu, tusikate tamaa, tuendelee kuwafikishia kheri, tukitambua mfunguaji wa nyoyo zile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema.
Kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia ili moyo ufunguke, Mwenyezi Mungu aufungue, unafunguliwa kwa kufanya wingi wa kusoma Qur'ani. Na kabla ya kufunguka inakuwa kila ukishika Qur'ani kusoma unapata usingizi, unakuwa mvivu, unaweza kupoteza muda mwingi kwenye mambo mengine isipokuwa kwenye Qur'ani. Dawa yake ni kufanya bidii, kung'ang'ania pahala hapo hapo mpaka moyo wako unafunguliwa. Moyo unafunguliwa kwa kuswali japo rakaa mbili usiku baada ya kuwa umekamilisha za faradhi. Moyo unafunguliwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Moyo unafunguliwa kwa kufanya bidii wewe mwenyewe ya kuusafisha moyo wako na yale machafu ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na kuyaridhia. Lakini wakatuambia moja ya dawa kubwa iliyowawezesha masahaba nyoyo zao zikabaki katika mstari wa sawasawa ni kuwa nyoyo zao wao zilikuwa zinapotafuta kuangalia ubora kwenye dini, zinaangalia nani aliye bora zaidi katika dini. Yaani saa zote zinatafuta nani amenizidi katika kheri. Alafu ikifika kuangalia katika dunia, zilikuwa zinaangalia nani yuko chini yangu, mimi nimemzidi. Wanazuoni wakatuambia sisi leo mizani yetu ni tofauti. Kwenye dini tunaangalia nani aliyo chini ambaye mimi nimemzidi. Kwenye dunia tunaangalia nani amenizidi, ndio kipimo cha kushughulika na dunia. Lakini masahaba wao kwenye dini walikuwa wanaangalia nani amenizidi katika kheri. Kwenye dunia walikuwa wanaangalia yule aliyo akalla minhu, aliyo chini yake yeye ndo wanamwangalia. Hiyo inamfanya anaweza kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu ya pale alipo, kwa sababu kila ukimwangalia aliyo juu yako unajiona wewe bado huna chochote. Kwa hivyo unakwenda mbio kuikimbiza dunia, unaona bado hujafika wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokupa. Lakini ukimwangalia aliyo chini yako inakufanya umshukuru Mwenyezi Mungu pale ulipo. Ukimwangalia aliye juu yako kwenye dini inakufanya uongeze bidii katika kufanya kheri. Ndivyo masahaba walivyokuwa. Jambo la pili ambalo hakuna anayefungua isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mbingu, kwa maana ya mvua. Natuambia mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa akizungumza na watu wake. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sema niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na mkiomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, atakuleteeni mvua kwa wingi, kuonyesha kwamba Anayefungua mbingu kwa kuleta mvua ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wajibu wetu ni kumwelekea yeye, kumwomba msamaha, kujitahidi kufanya kheri ili afungue milango ya mbingu kwa mvua nyingi sana. Jambo la tatu ambalo hakuna anayelifungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni riziki. Kadri utakavyoona mambo hayafunguki, umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujinyenyekeze kwake. Na wanazuoni wanasema kila hali ikiwa ngumu, zungumza na Mwenyezi Mungu. Ukizungumza na viumbe vya Mwenyezi Mungu inakuwa kama kwamba unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Unachotakiwa ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na maadamu uko hai, riziki yako ipo na mfunguzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, lau anna ahadakum farra min rizqihi, lau mmoja wenu angekuwa akiiona riziki yake anaikimbia, latabaahu kama yatba'u al-maut, riziki ingemfuata kama kifo kinavyomfuata. Maadamu ya kwako hawezi kuchukua mtu mwingine. Na ndiyo maana tunakatazwa kufanya dhulma. We maadamu uko hai, riziki yako ipo, na mgawa riziki na mtoaji na mfunguzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia Mwenyezi Mungu, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwangu mwenyewe, waja'altuhu muharraman bainakum, na nikafanya dhulma ni haramu kati yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Usitafute njia za ujanja ujanja, usiteke advantage kwa mwenzio kwenye kile ambacho hakijui, wewe ukapita pale ukasema hiyo ndiyo riski bwana. Mfunguzi wa riski ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatutaka tusiitafute katika haramu. Mambo matatu haya hakuna anayeyafungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mmesoma pamoja, pengine wewe umemzidi uliosoma naye, lakini yeye ukaona amepewa zaidi, wewe kila ukihangaika hufiki alipofika yeye. Usimchukie yule, usichukie hali yako, jua anayefungua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, mlilie na kuzungumza naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuyafahamu mambo haya, kwamba mfunguzi wa nyoyo zetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliojaaliwa zikafunguka, tusiwahukumu ambao bado hazijafunguka. Tuwafikishie ujumbe, tuzungumze nao, tuwalinganie katika kheri. Mfunguzi wa milango ya mbingu kwa mvua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitokea taksiri, upungufu huko, dawa ni maneno haya ya Mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu aliwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, ombeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghafara, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkiomba msamaha atawaletea mvua kwa wingi. Mfunguzi wa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe yeye na kamwe tusimshtaki kwa waja wake pale mambo yanapokuwa magumu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيكم.